Bana, kama unavyojua WCB kila jambo kwao ni fursa. Sasa Diamond Platnumz aliipatia fursa basi ya kuweza kufanya challenge ya ngoma yake akiwa katika sherehe fupi ya Shishi Food ambayo ilikuwa ni kama vile birthday ya kuzinduliwa kwa Shishi Food mpaka siku ilivyofikia. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni wanafuraha sana na kuhakikisha kwamba ngoma ya Holiday ilivyopigwa basi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakaweza basi kuwa ni moja kati ya watu walioweza basi kufanyia challenge ngoma hiyo, na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba siku ya leo, siku ya kesho, ngoma hiyo watu watazidi kuipenda siku hadi siku. Mpaka kwa hivi sasa ngoma hiyo katika ukurasa wa YouTube pale ina watazamaji 600,000, na katika platform nyingine za kusikiliza mziki wasikilizaji ni wa kukimbizana kinoma noma, yani kuhakikisha kwamba ngoma zao basi zimewafikia watu wengi kwa kiasi kikubwa sana. Yule pale ni Mbosso, huku D Voice, Diamond Platnumz, Zuchu, Wasafi nzima kwa ujumla walifika katika sherehe hii fupi ambayo Shilole alifika, aliwakilisha au aliirasmisha rasmi kwamba ni birthday ya Shishi Food ambayo basi ilifanyika katika Shishi Food area ambayo ni sehemu ambayo Shishi Food ipo. Diamond Platnumz ni ngumu sana kumuona katika matukio ya watu, lakini katika siku ya jana aliweza kuibuka katika tukio la kwake Shishi, ikimaanisha kwamba urafiki wao ni wakufa na kuzikana, yani kuhakikisha kwamba urafiki wao ni kindakindaki. WCB nzima ilikuwepo katika sherehe hiyo fupi. Basi mimi naweza nikasema kwamba sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.